Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15. Uko tayari? Basi simama ukatusomee.
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wake wa 15 unasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Amen.
Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nimesimama mbele ya uso wako na mbele ya watakatifu wako, ndiye wale uliowakomboa na damu yako ya thamani, ukatoa mwana wako wa pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndiye Yesu Kristo peke yake. Njoo mfalme wa wafalme, unanijua, unanielewa mimi, sijue lolote. Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu yeye mwenyewe aje aweke maneno katika kinywa changu, nitende yale ambaye mbingu imeruhusu. Haleluya. Funga mipango yote ya Ibilisi ili mapenzi yako yaonekane mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba. Amen. Amen. Nashukuru tena kusimama mbele ya uso wenu. Mungu alimuumba mwanadamu akamweka mwanadamu katika shamba la Edeni, na vitu vyote vilivyokuwa ndani la shamba la Edeni vilifanywa kwa ajili ya mwanadamu avidhibiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Mungu alipenda mwanadamu kuliko viumbe vingine vyote. Mungu alipenda mwanadamu kuliko viumbe vyote. Labda unaweza ukajiuliza, kwa nini mhubiri anasema Mungu alimpenda mwanadamu kuliko viumbe vyote? Kweli Mungu anampenda mwanadamu kuliko hata malaika walioko mbinguni? Ndiyo. Mungu anapenda mwanadamu kuliko hata wa malaika. Na hivi ninavyoongea hata mbingu inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usiogope hata kumwambia mwenzako ya kwamba Mungu anakupenda kuliko hata malaika. Na hivi ninavyoongea hata malaika wanasikia na wanasema kweli ni hakika. Haleluya. Haleluya.
Sababu ya sisi kujua ya kwamba Mungu anapenda wanadamu kuliko viumbe vyote. Viumbe vya kwanza kuumbwa ni malaika. Mungu akatamka kwa kinywa na wamalaika wapo, na wamalaika wakawa. Lakini katika kundi cha wamalaika kulijiinua mmoja malaika mkuu, akafanya upinzani, akafanya uasi, vita ikatokea mbinguni, na Mungu akamtenga pamoja na wale waliomkubali. Mungu akawatupilia mbali, na mpaka leo wanasubiri hukumu wa Mungu. Baada ya malaika kumkosea Mungu, viumbe vya pili ni viumbe wanaoitwa majini. Hawa majini sio malaika. Munifuate vizuri. Wajini, majini ni viumbe vingine ambapo vipo tofauti na wamalaika, kwa sababu majini wanajisia kama wanadamu, majini wanazahana kama wanadamu, lakini wamalaika hawazai kwa sababu hawana jinsia. Munifuate vizuri. Kwa lugha nyingine ndio wale ambao tunaita wamamba mto. Hao majini shetani alikuja aliwakuta, akawadanganya, wakamkosea Mungu. Mungu akawatupilia mbali, na mpaka hivi ninavyoongea wanasubiri hukumu wa Mungu siku ya mwisho. Lakini sasa kwa sababu wakati hawa majini walipomkosea Mungu, Mungu aliwatenga, na Mungu dunia hili ya mbele Mungu akaivuruga yote, akaitupilia mbali. Hii dunia ambayo tunayoishi kwa leo ni dunia mpya ambapo Mungu aliumba kwa ajili yako wewe. Haleluya! Haleluya! Fungua masikio yako vizuri ili upate kunifuata vizuri. Shetani hakuacha. Alipoona ya kwamba ameacha utukufu wa mbinguni na Mungu amemuumba mwanadamu ili mwanadamu aishi pamoja na Mungu milele, haitawezekana. Shetani tena akamfuata mwanadamu, akamdanganya mwanadamu. Mwanadamu naye akamkosea Mungu. Wakati mwanadamu alipomkosea Mungu, mbingu yote ilikaa kimya. Hata wa malaika mbinguni waliulizana, mwanadamu amekosa, mwanadamu amefanya dhambi. Kwa sababu Adamu wakati alipoambiliwa ya kwamba tunda hili usile, ile ilikuwa ni mtihani ambayo alikuwa akipewa na Mungu. Ilikuwa mtihani. Mungu alikuwa anamwangalia mwanadamu kama ataheshimu, kama atatii na kama atashinda mtihani. Mwanadamu akamkubali Ibilisi. Mbingu iliposikia mwanadamu anakosa, anafanya dhambi, mbingu yote ilikaa kimya. Wamalaika wakaulizana, jamani, Mwanadamu amefanya dhambi. Tuone gisi litakalompata mwanadamu. Tuone gisi litakalompata mwanadamu. Kwa sababu wenzetu wa malaika waliomkosea Mungu, Mungu hakuwasamea. Na wakati majini walipomkosea Mungu, Mungu hakuwasamea. Lakini sasa tuone ambapo kitakapotendeka kwa mwanadamu. Mungu alipoona mwanadamu anakosa, anafanya dhambi, Mungu akasimama. Mungu mwenyewe akasimama, akaenda anatembea kwa mguu, akashuka duniani. Wamalaika walipoona Mungu mwenyewe amesimama, ameshuka duniani, wakaanza kumfuata pole pole kwa utaratibu, tuone kile ambapo mzee atakapolifanya kwa mwanadamu. Wakaanza kumchunguza, wakamwangalia Mungu jinsi anavyoshuka kwenda kwa Adamu, kwenda kumuoja Adamu. Haleluya, haleluya. Mungu alipofika ndani ya shamba akamuita Adamu. Adamu, Adamu akamuita, uko wapi? Adamu akasema ya kwamba Baba, nimesikia sauti yako nikaogopa. Mungu akamuuliza Adamu, wewe Adamu, kwanza kwa nini umejua uko uchi? Kwa nini? Yaani wewe umekula lile tunda ambalo nimekukataza. Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa. Mungu akamgeukia mke wake, Hawa, umefanyaje? Hawa naye akasema, huyu nyoka alinidanganya. Mungu alioji kila kiumbe, kila kiumbe. Mungu alioji hata nyoka, umefanya nini? Umefanya nini? Nyoka na yeye akasema, sema mimi kwanza sikujua venye niliongea, niliona tu naanza kuongea tu. Yaani ni shetani ndiye alijiingiza ndani wa nyoka, akaanza kuongea maneno kupitia nyoka. Alafu hapo Mungu akasema hivi, wewe nyoka, nimeweka uadui kati yako na kati ya huyu mwanamke. Yeye mwanamke atazaa mtoto atakayekuponda wewe kichwa chako, na wewe ukimwona mwanadamu utamuuma kwenye kisigino cha mguu. Shetani aliposikia yale maneno ambapo Mungu aliongea kwake, na yeye akaanza akakuwa kwa makini kuangalia aone kile ambapo Mungu atakayofanya kwake, kwa sababu si Mungu alishamwambia ya kwamba mwanamke huyu atazaa mtoto atakayekuponda wewe kichwa. Shetani naye akaanza kuangalia. Sasa Adamu wakati alipozaa watoto, katika watoto wake, wakati wanaanza kumtolea Mungu sadaka, Mungu akakubali sadaka ya mmoja, akakataa sadaka ya mwingine. Shetani akaona inawezekana huyu ambaye wa sadaka inakubaliwa na Mungu labda ndio yule mtoto ambaye Mungu alisema ya kwamba atazaa mtoto ambaye atakayekuponda kichwa, acha nimwangamize mbele ya wakati. Shetani tena akaingia ndani ya mkubwa yake Kaini. Kaini akamponda ndugu yake akafa. Basi Ya hapo, wakati Musa alipozaliwa, shetani tena akaangalia, hapana, inawezekana sasa ndo atakuwa ni huyu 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 huyu. Kabla Musa hajazaliwa, amri kwanza ilitokea kwa utawala wa Misri, aseme hawa watu hawa watu hawa. Mnasikia ninyi wote wa tuseme wa Masera, ama kule tena tunasema Wakunga. Mkiona mwanamke mmoja wa Israeli akizaa mtoto mwanaume, mnaua huko huko huko. Lakini Biblia ikusema ya kwamba alisema kwa ajili ya wanawake, alisema kwa ajili ya watoto wanaume. Mkiona anazaa mtoto mwanaume, mummalizie huko huko. Na ile yote ilikuwa mbinu ya shetani kutafuta yule ambaye aliyesemwa ya kwamba huyo mwanamke huyu atazaa mtoto ambaye atakayeponda kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa ufundi wa Mungu, Musa alizaliwa, Musa akafichwa, Musa akaokotwa, na tena wale wale ndiye tena walimlea Musa, walimkuza Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende sasa. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa, mfalme aliyekuwa kwa wakati huu aliposikia habari ya kwamba wamajusi wanauliza ya kwamba yuko wapi mfalme aliyezaliwa, unasemaje? Yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Kumbe kunazaliwa mfalme mwingine. Alipofanya utafiti na upelelezi, akaona hakuna majibu. Ilibidi hatoe amri ya kusema ya kwamba watoto wadogo wote kuanza miaka 2 hadi 0 wote muwachinje, wauawe. Ilikuwa lengo ya kutafuta kumwangamiza Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na huyu Yesu ndiye aliyeponda kichwa cha shetani. Ndiye aliyeponda kichwa cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee katika Yohana Injili 3 na mstari ule wa 16.
Yohana Injili 3:16.
Ndiyo.
Tunasoma katika Yohana Injili sura ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie neno moja. Kule kwetu ambapo tulikotoka Afrika, tunajua taratibu yetu sisi wa Afrika. Si mwanaume ndo anatafutaka mwanamke wa kuoa, si ndio hivyo? Mwanaume ndo anatafutaka. Lakini kule kwetu Afrika mwanamke hawezi tafuta mwanaume wa kuoa, wa kumuoa. Lakini hapo Marekani hivi inawezekana vipi? Mwanamke huko Marekani wanatafuta wanaume tena kwa nguvu. Tena kwa nguvu. Lakini kwetu Afrika vikuwake.
Sasa napenda niwaambie neno moja. Kuna wanawake wengi akifuatwa na mwanaume, akifuatwa na kijana, aseme we dada, mimi nakupenda kweli, nakupendaka sana, napenda nikuoe. Na unajua wanaume wanasemaka maneno mengi na wenyewe hawezi kufanya, wenyewe hawezi kufanya. Nakupendaka sana, kwanza nikikuona hivi roho yangu inalia sana, na maneno mengine ya kudanganya. Lakini na wengine wanasemaka ukweli, kwa sababu watu wote hawawezi kuwa sawa. Nakupenda, nikuoe, nitakutunza, nitakulea vizuri, wewe mtoto mwanamke nakupenda. Mtoto mwanamke na yeye anakuja kuangalia jinsi kijana yuko anajililia kwake, na yeye kakivuli kanakuwa sikutaki. Sikutaki, mimi sikutaki, nishakuwa na wa kwangu, sikutaki. Basi kama ule mtoto mwanamke akikatala kabisa katakata, ule kijana basi anaenda pengine. Na wakati anapoenda pengine, akienda kubahatisha mwenyewe anampenda, anamchukua. Sasa ule mtoto mwanamke ule mwenye alikatala ule kijana, akiona sasa ule kijana na maisha mazuri kuliko yule aliyeolewa naye, banafanya kazi. Si banakuwaka banaisemba kyamo kya babembe wenyewe wanasema kabisa hivi. Ii asanjiwela bana. Imlumyano ninakonchirwe nako. Ai ninabonya bahati. Eshi ilo njo nekundo ekelembe njanja. No itabi nduku baondikila lusuku ati watata. Nabonya bahati. Na ninaongea hivi kufuatana na sisi wanadamu. Biblia hapa inasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alitoa mtoto wake, Yesu akatoa uhai wake kwa ajili yako ili wewe siku moja uende kustarehe pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wanadamu wanakataa, na siku moja watajuta, watasema kama wale wasichana wa binti ambao wanakatalaka, anaenda kukataa, kumbe anakataa bahati mzuri, anakubalia njanja. Haleluya, haleluya. Tuimbe huo wimbo kwanza. 212 kitabu cha uwanja. Ni eke na machima. Ule kijana kwa kukuya hapa baba. Kila mtu njoo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kukuambia hivi, Yesu anakupenda. Tusijue aseme ya kwamba kuingia kanisani ndo kuokoka. Yesu anapenda kwanza maisha yako yabadilike. Maisha yako kwanza yabadilike. Yesu kwanza aone yeye ya kwamba huyu mtu ananipenda, huyu mtu amebadilika, huyu mtu kweli alikubali kuoshwa na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Sisi sote hapa hakuna mtu anaweza kajua mwenzake, lakini Yesu mwenyewe anajua kila mmoja, kwa sababu ni yeye anajua siri za kila mmoja. Anajua siri za kila mmoja. Unaweza ukawa unaingia kanisani lakini labda haujaokoka. Unaweza ukawa unafanya kazi zote za kanisani na wewe bado kabla haujaokoka. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya kutupenda sisi wanadamu. Alikuja hapa duniani kwa ajili ya kutupenda. Biblia inasema Yesu ni bwana harusi na sisi ni bibi harusi. Yesu anakuchumbia, anakutaka wewe uwe mke, uwe mke, na sheria zake uzikubali. Ukizikubali utakuwa mke mpendwa sana. Na Bwana atubariki.